Kuwa supu. Je, imefanikiwa Simba kuwa supu?
Imekataa kidogo, lakini niseme tu kwamba tunakwenda kugawana mabakuli ya supu nusu nusu. Hatuwezi kugawana mabakuli ya supu yaliokuwa yametimia. Kwa maana kwamba tulipanga tugawane mabakuli yaliokuwa yamejaa kabisa yalionona, lakini leo tutagawana basi hata vile vibakuli vidogo vidogo vya supu ya Simba. Atakayepata hata kipande cha mguu, atakayepata kucha, atakayepata nyoya zile, atakayepata sharubu, yote basi ashukuru. Kwa hiyo
Leo ni furaha kwa Polisi Tanzania kuondoka na sare uwanja nyumbani dhidi ya Mnyama.
Si furaha sana kwa sababu tunasema kwamba tutaka tuweke rekodi ya kumfunga. Kwa kuwa tuje kumfunga, tumekuwa tukwa wanyonge nyumbani, ugenini tunafungwa na Simba, iwe kwetu iwe kwao wanatufunga. Lakini leo tulidhamiria kabisa kuja kupata matokeo, lakini bahati haikuwa yetu. Vijana walipata clear chance karibia 3 4 wakazitupa. Laiti kama angezipata zile majanti hawa, naamini leo nyavu zingeshika kwetu, labda tungekuwa tunaongea mengine, tumepoteza hii mechi. Lakini yote kwa yote, nawapongeza vijana, wameipa thamani timu yetu, wameipa thamani ligi yetu na mkoa wa Kilimanjaro. Unajua mashabiki wanaondoka wakiwa wanatembea vifua mbele, angalau tumewakosa, lakini tumecheza mpira vile vile, na wale waliopa viingilio vyao burudani wameweza kuiona.
Mchezo umeonaje kwanza kiujumla mchezo wa leo dhidi ya Simba? Maeneo gani ambayo nyinyi mlikuwa bora? Kwanza tuanze hapo.
Labda niseme kwamba game pale mwalimu wetu amefanikiwa. Mwalimu aliingia kwa kuheshimu Simba na aliweza kuona mechi mbalimbali za Simba akicheza, na ile ya mwisho pale Tanga dhidi ya Coastal Union, kwa kupitia game plan za mechi ya mwisho alicheza dhidi ya Coast, mwalimu alikwenda kufanyia kazi yale ambayo aliona dhidi ya Simba akicheza na Coast, na kweli vijana wakatekeleza maelekezo yake na tukawa bora kudominate mpira kwa kuweza kwa press Simba kuanzia juu. Unajua Simba ukiweza kuwakaba, ukiweza kwa press kule juu ni rahisi sana kuweza kupata matokeo kama ukiweza kubinya vile vile zile nafasi ambazo France za kupita watu. Kwa hiyo tulifanikiwa hapo pia kwamba tuliruhusu kutokuweka makosa mengi katika eneo letu la 18, na kutokuweka makosa mengi katika eneo letu la 18 tumeshindwa leo kuadhibiwa. Kwa hiyo napongeza vijana kwa kufuata maelekezo ya mwalimu na kushindwa kuadhibiwa siku ya leo.
Tuambie sasa macho na masikio mnatazamia saa wapi baada ya kutoa sare uwanja nyumbani dhidi ya Simba?
Tunakwenda kwenye FA. Tunaondoka leo kwenda kwenye FA kwa ajili ya mchezo dhidi ya Azam tarehe 13. Tutakuwa na mchezo wa kisasi. Kisasi lazima kilipwe. Walitutoa katika hatua 16 bora msimu uliopita. Tunakwenda kuzima tena umeme kwa mara ya tatu. Chamazi yetu kwa na umeme, tunaenda kuwafunga kwa mara ya tatu, na imani kwa uwezo wa Mungu tutaenda kuwaondosha kucheza robo finali na tutafika hatua nusu finali.
Azam FC kwa kama mchekea sasa hivi.
Ni nani? Sisi ni wajukuu au babu zetu. Kwa mjukuu na babu sote wanacheza na kucheka pamoja. Kwa hiyo hakuna shida katika hilo.
Lakini huoni kwamba kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mliwafunga kiasi ya kwamba watakuja kwa makali sana kwenye mchezo huu wa FA?
Nikwambie tu kwamba labda wako kidogo katika mkorosho ambako jambo haliwezekani. Tumejipanga kwenda kupata matokeo kwao. Walitufunga mchezo wa msimu uliopita katika hatua 16 bora. Safari ni zamu yetu. Ni wakati wetu. Tumedhamiria kucheza finali ya hatua ya kombe la shirikisho. Kwa uwezo wa Mungu tutacheza katika hatua finali.
Mjatembeza Simba basi katika mlima wa Kilimanjaro. Ngiona
Kitika kidogo tu ndo watabasamu sisi kama unavyoona Kibu na Mawenzi ikiwaambia kwamba kwa heri Simba, alama moja inawatosha mlioipata kwetu. Niliwaambia Simba hawezi kutufunga, labda akipata ushindi kwetu iwe sare.
Wape salamu.
Salamu ziwafikie mabakuli ya Simba, tunaenda kugawana baadaye muda mfupi ujao wa supu katika mfumo ule wa chukuchuku, pasipo shaka yoyote tugawane mabakuli yetu ya supu chukuchuku. Iwafikie salamu mitaa Kariakoo, lakini nawatakia heri katika mchezo wenu tarehe 17 dhidi ya Orlando Pirates pale. Kana kwa kipaji chake ni kijana mdogo bado ana safari ndefu katika mafanikio yake ya mpira, na mimi nachomuhusia tu kwamba akazane pale alipo, bado hajafika. Polisi Tanzania sio ndio sehemu kwamba ndio mafanikio yake, iwe ni sehemu ya kumfanya daraja la kutokea kwenda kwenye mafanikio zaidi. Bado ni kijana ambaye ana uwezo na sidhani yani tutaendelea kumshawishi huko mbeleni tuwe naye, lakini ni mchezaji ambaye ukimtazama kwa jicho la pili ni anaweza kaa nakupa mkono mmoja kwa yeye. Unajua zile timu za Kariakoo zina shida fulani, wakiona mtu anawasumbua sumbua sana Kariakoo hawapendi yule mtu abakie sehemu zile, wanapenda wengine akakaa kwenye bondo lao la mpunga, wengine wanapenda akakaa nao pia kwenye ile midoli yao wakiwa wanatazama ile masanamu yao ya Simba wanatazama wanaangalia naye, wengine kwenye mafriji yao kiagandishi yale wanapenda kukaa nao. Kwa hiyo ni changamoto kwa vijana wazuri wengi kuchukuliwa na watu ambao wana uwezo kwenda kucheza katika vilabu vyao pendwa pale Kariakoo na kule Chamazi.
Hassan bwana, kwa mara ya kwanza leo tumeshuhudia washabiki wakijitokeza kwa wingi sana katika uwanja wa Ushirika hapa. Una ujumbe gani kwao?
Nawashukuru sana mashabiki wote wa pande zote mbili, wa Simba, mashabiki wa Polisi Tanzania na mashabiki ambao wa vilabu vingine na wapenda mpira wote waliokuja kusupport Polisi Tanzania na kusupport Simba na waliokuja kuona burudani. Huu ndio uzalendo kwa support timu zetu, vilabu vyetu, kwa sababu vilabu vingi vinajiendesha kupitia vile gate collection na zile fedha za udhamini. Kwa kupitia kuja kwao vile vile wanaikuza thamani ya ligi yetu. Hata wale ambao wanafuatilia kwenye vyombo vya habari wanaweza kuona kwamba namna gani ligi yetu inapata mashabiki waliokuwa wengi.
Hakuna kwamba ile mechi inapata watu wengi ni Simba na Yanga peke yake wanapokutana wenyewe wawili, lakini hata zile vilabu vingine vinapokutana na hizi janti, basi mashabiki wanaanza kuja kwa wingi katika kutazama burudani. Kwa hiyo napongeza vile vile waandishi wa habari wote kwa kazi nzuri mnaoifanya kupitia kwenu blogs mbalimbali, media zenu, mmeweza kuitangaza ligi yetu, mmeweza kuitangaza mechi yetu. Mungu akawalipe kwenye hiyo, huo ndio uweledi mmefanya katika uweledi wenu, mmefanya katika ubora wa hali ya juu kuipaisha na kuipa thamani ligi yetu na kuipa thamani mechi yetu. Bila nyinyi niseme tu kwamba pasingekuwa na watu tulioona leo. Sisi tunajivunia pia kupitia nyinyi. Nyinyi ndio mlioifanya ligi yetu kuwa na thamani kwa kuitangaza vyema, kwa kuiandika vyema. Mnafanya kazi nzuri, Mungu awalipe katika hilo. Endeleeni kupambania ligi yetu kuipa thamani, na inshallah naamini panapo majaliwa Mwenyezi Mungu inaweza kuwa ndio ligi bora labda namba 3 baadaye hapo mbeleni.
Msemaji, ulituambia kwamba leo utageuza Simba